Majina naitwa Mohamed Nesera, chairman Bunge la Wananchi Likoni. Mimi nitazungumzia uteuzi wa IEBC.
Alikuwa anaenda, lakini sasa wasichana wamecheza.
Siku zote IEBC ilikuwa inachaguliwa makabila makubwa. Siku zote IEBC ilikuwa ni makabila makubwa ndio yanachaguliwa chairman. This time imeenda kwa masikini, imeenda kwa kabila dogo. Kwa hivyo wale wanaopiga kelele watulie, hata yale makabila madogo yatambuliwe. Sasa wale wanaopinga hawana nia njema na Kenya, hawana nia njema na Kenya. Sasa si Mount Kenya yuko Mama Ndiritu pale, shida ni nini? Tunataka amani, amani, amani Kenya. Hii mambo ya kusema mtu chairman wa IEBC si kabila letu iondoke hii.
Urais ni Matiang'i.
Tunajua wanadhani kwamba yule mtu mdogo akiwekwa pale atasikiza amri ya rais. Hiyo ni ndoto ya mchana.
Mimi ndio naelewa siasa.
Wacheni Ruto afanye kazi yake kulingana na uteuzi, na madhara shati watu wachie bunge. Na sisi hapa Bunge la Wananchi tunasema hivi, hatutaki ukabila, hatutaki ukabila, na huu ukabila 2027 utamalizika.
Mawaziri kadhaa
Si washajipanga hawa? Tunangoja tuangalie rais wao ni nani katika hao Gachagua na grupu yao, na watakosana, na mtakuja niambia hapa, hawa watakosana hapa, na wengine ashaanza kuepa epa hapa. Kina Eugene Wamalwa siwaoni tena pale, kina Malala siwaoni pale, tayari kuna shida hapo.
Wakati Ruto alikuwa
Sasa wangoje budget isomwe, wananchi waongee budget, alafu waangalie kimbunga kinakuja, waangalie kimbunga kinakuja baada ya budget kusomwa.
mtu amepanga lakini mambo ya
Si mchezo huu, lakini tunawaambia ndugu zetu wa Kisii, ndugu zetu wa Kisii, Matiang'i ni Mkenya, ana haki ya kupigania urais, lakini kile kitendo alimfanyia baba kule Gusii wakati wa Shabana inacheza pale, inakuja inacheza, wakamzoma baba pale, na hakuna Mkisii hata mmoja aliongea. Juzi Gor Mahia ameenda kucheza mpira pale, wakapiga mafans, na wana rais anataka kuweka mbali Matiang'i, watawaambia nini Wajaluo kama aliwafanyia hivi? Kwa hivyo tunataka Matiang'i aombe msamaha Wajaluo na aombe msamaha baba. Hayo matendo yalifanyika, imemharibia kura, itabidi yeye akae angalie panel yake walikosea wapi. Na namuona Onyonka ni mzungumzaji mzuri sana, mpinzani wa kula kitu, lakini kawa ni kampena wa Matiang'i, tafadhali tafadhali nenda ukatoe rai kwa Wajaluo walipigwa Kisii ground, ili na nyinyi mpate kura. Kwa hayo machache, asante sana.